Mtazamaji pahali popote ulipo, na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea salamu zangu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, tegemeo msaada wangu siku zote, sababu yeye ndiye aliniokoa akaniita ndio nikaweze kumtumikia na kutenda mapenzi yake. Siku ya leo nashukuru maana Mungu ameniwezesha ndio nikutane na wewe tukaweze kusemezana kile Roho wa Bwana anasema kuhusu maisha yetu, ndio tukaweze kuendelea vizuri na uhusiano mzuri na Baba yetu. Maana anasema ya kwamba anatujali na anatujua na udhaifu wetu, lakini nasi kuna kazi ambayo tunastahili kuwa tunafanya, ndio Mungu ukamilifu wake ukaweze kutimizia katika maishani mwetu. Lakini yule ambaye anajitayarisha katika kila safari, wakati mtu anajiandaa, huwa anaangalia vitu vyote ambavyo anahitaji katika ile safari, ili asikuwe na shida yote kwa barabara, asikuwe na shida yote katika ile safari, ndio akaweze kuikamilisha vizuri na kile alikuwa anatarajia akaweze kukipata. Na ndiposa leo neno la leo linatunenea, na kabla sijaingia katika neno la siku ya leo, na hebu tuombe. Mfalme wa falme, na kushukuru na kuabudu kwa wakati huu Bwana, ambapo umetuwezesha ndio tukaweze kusikia mapenzi yako ni yapi siku ya leo. Baba, nakuomba huyu ambaye anayetutazama siku ya leo ukaweze kumsaidia kuelewa neno lako na kulifahamu zaidi ya yote, likaleta mabadiliko ndani ya maishani mwake, ndio Baba ukaweze kujitukuza ndani ya maishani mwake. Nami kama mtumishi wako Bwana, nakuomba ukanitumie kadri ya mapenzi yako, ndio nisinene mapenzi yangu, bali ninene mapenzi yako. Na ninaomba haya kwa jina la mwanao Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Basi wacha nikukaribishe tena, sababu umeweza kuungana nasi siku ya leo. Siku ya leo nataka kunena kuhusu msamaha ama forgiveness, sababu hii ni jambo ama ni tendo ambalo ni lazima, tunaambiwa ni lazima tukaweze kusamehe wenzetu, sababu maandiko inatuambia tusiposamehea hata sisi hatutasamehewa. Na ndiposa neno la siku ya leo tutaliangalia katika Mathayo ama Matthew sura ya 6 mstari wa 12. Inasemaje? Inasema ya kwamba utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, ama tunavyosamehea wale ambao ni wadeni wetu. Maandiko inatuambia kwamba unapokuwa ukirudi hapo juu, Yesu Kristo alikuwa anafunza watu jinsi ya kuomba, na ikafika hapo pahali akasema ya kwamba na utusamehe makosa yetu kama vile tunavyosamehea wanaotukosea. Sababu katika hii dunia watu wa kutukosea ni wengi. Hata wewe kuna wale umekosea, hakuna mtu akosei mwingine, na hata wewe unakosewa na mwenzako, hata yule mnaishi naye katika nyumba moja bado anakukosea. Lakini maandiko inatuambia kwamba ndio Baba yetu akaweze kutusamehe deni zetu ama aweze kutusamehe makosa yetu, lazima nasi kwanza tusamehe wale wanaotukosea. Sababu utapata sababu ya kutosamehea wengine, kuna mizigo mingi tumebebanisha, na Mungu anasema ya kwamba tukaweke hiyo mizigo chini ndio tukaweze kuenda hiyo safari. Mtu ambaye amebeba mzigo mkubwa kumuliko huwa haendi mbali, huwa anachoka, anashindwa na hiyo safari. Lakini ukiwa mwepesi, ukiweka mizigo chini, unakuwa mtu rahisi, ama safari yako inakuwa rahisi kuienda. Na ndiposa siku ya leo maandiko inatuambia kwamba tukasamehee wadeni wetu ama wale wanaotukosea, ili naye Baba yetu aliye juu mbinguni atusamehe. Hakuna yeyote ambaye ataingia huko juu mbinguni na dhambi. Hakuna atakayeingia huko juu akiwa amebeba mizigo. Na ndiposa maandiko inatuambia kwamba nira yake ni mepesi, tukabebe nira yake. Hizo nira nyingine ambazo tunabebanga zinakuwaga zito sana, hata zinatushinda. Sababu nikibeba ya kwamba nilikosewa na ndugu yangu ama dada yangu, ama nilikosewa na mjomba wangu, ama nilikosewa na mshirika fulani, ama nilikosewa na kiongozi fulani, nikibebanisha hiyo yote itanizuilia kupokea kile Bwana anataka kiingie katika maishani mwangu. Sababu ukiangalia katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu wa kwanza sura ya 3 hapo mstari wa 15 inasema nini? Inasema ya kwamba kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukao ndani yake. Ya kwamba ambaye anayechukia ndugu yake Na maandiko hapa ukisoma haimaanishi tu brother, inamaanisha mtu yoyote. Ni kama vile inasemaga and God created man, akaumba mwanadamu. Mwanadamu iwe ni kike iwe ni kiume, wote ni wanadamu. Hapa nayo maandiko inatuambia ndugu ambaye anayechukia ndugu yake ni kama muuaji, na wauaji hawana nafasi katika uzima wa milele. Ya kwamba wewe unachukia siku ya leo, unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa unaomba sana, unaweza kuwa unafanya injili vile unafanya na watu wanakombolewa, lakini ndani yako kuna chuki. Unachukia mtu fulani, unachukia labda kwa familia yako kuna mtu unachukia sababu alikukosea siku fulani, na wewe bado unabebanisha. Labda ulikosa kusoma masomo, mzazi akakosa kukusomesha masomo, sababu ya yale na yale unapitia, unaona maisha ni kama gumu sababu haukusoma. Sasa unabebanisha mzigo ya kusema ya kwamba sababu mzazi hakunisomesha, sababu mzazi hakunifanyia hiki na kile, ama jirani alinikosea hapa na pale, sitawahi msamehe. Sasa tunanenewa siku ya leo ya kwamba tukaweke hiyo mizigo chini, tuwasamehe, sababu maandiko inasema ya kwamba anayechukia ndugu yake yeye ni kama muuaji, na wauaji mbinguni hawako. Hivyo ndivyo maandiko inasemanga ya kwamba wale wenye fanaka, ugomvi, washerati, walevi, wote hawataingia katika ule uzima. Na unanenewa sababu maandiko inatuambia kwamba Yesu Kristo ako karibu kurudi. Na kama inaweza kuwa labda unatenda hayo yote, kumbuka yule tajiri, the young rich man, ambaye alisema hayo yote nimetenda, lakini kuna jambo moja aliambiwa akakwazika sana, akaenda kama amekasirika, amenuna sababu ya hilo jambo, ya kwa sababu aliambiwa enda gawa mali yako ugawana na maskini. Akasikia hiyo mzigo ni gumu sana, akaenda kama amekasirika. Nawe unanenewa ya kwamba inaweza kuwa ni chuki itasababisha usiingie mbinguni, sababu hausamehei mwenzako. Umebebanisha mke wako, umebebanisha mzee wako, umebebanisha watoto wako sababu walikukosea. Ulikosewa kwa jambo fulani, na katika lile jambo ndani yako kumejaa hasira, ndani yako kumejaa uchungu. Sasa inasababisha wewe na uhusiano wako na Mungu unakuwa mbali. Kumbuka wakati Mungu amekaa mbali na wewe, mambo huwa inachacha kwako. Lakini wakati uko karibu na Baba, mambo mazuri yanakuwaga karibu na wewe. Amani ya Bwana inakuwaga ndani yako. Na ndiposa anatunenea ya kwamba tukaweze kusamehe wale ambao wanaotukosea, sababu tukiwasamehea hata Baba yetu akiwa juu mbinguni atatusamehe. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa labda ulikosewa na ndugu yako, ukasamehe, ukakosewa na dada yako, ukakosewa na wazazi wako, ukakosewa na wale mnaofanya kazi pamoja, ama ukakosewa na yule ambaye amekuajiri. Sababu ya kitendo alifanya, wewe mpaka siku ya leo bado umebebanisha. Unachukia kile kitendo. Ni sawa kuchukia kitendo kibaya, lakini haujaambiwa uchukie yule mtu, unachukia kile kitendo. Sababu maandiko inatuambia ya kwamba katika kitabu cha Yohana, Yohana ni 8 sura ya 44. Yohana 8 sura ya 44 inasema nini? Inasema hivi ya kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Ya kwamba matendo ya Ibilisi ama tabia zake, wale ambao ni watoto wake huwa wanatenda matendo yake, nao wale ambao ni watoto wa Mungu huwa hutenda matendo ya Mungu, sababu Mungu anakusamehe naye unastahili kusamehe mwenzako, sababu wewe unasema na ulikiri ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ukasamehe mwenzako alikutendea jambo, kuna kitu alitenda ukaudhika, ukakasirika, na kuanzia hiyo siku hicho kitu bado umeweka kwa moyo. Na nikakwambia siku moja ya kwamba maandiko ikatuambia kwamba kila kitu ambacho tunatenda kinanakiliwa ama kinaandikwa, ndio kiwe kumbukumbu lile ambalo utahukumiwa nacho. Na hapo ndipo unaambiwa ndio usiweze kuhukumiwa na hiyo kitendo ambao unachukia mwenzako ukakosea kumsamehe ama ukakosa kumsamehe. Unaambiwa uiweke chini, uweke mizigo chini, sababu mizigo ya hii dunia ni mizito sana. Itakuchokesha, itakukasirisha, itazuilia hata ufikie katika hatima ile Mungu alikuwa amesema. Na ndiposa unasikia inatuambia kwamba Ibilisi matendo yake ndiyo watoto wake wanapendaga kuyafanya. Na ndio inatuambia vizuri ikiendelea inasema ya kwamba yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ni maandiko inasema, sio mimi. Inasema ya kwamba wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Hakuna wakati kuna kuwa na ukweli kwa Ibilisi. Na ndiposa nikakwambia ya kwamba katika mawazo yako adui huwa anacheza na akili zako. Nikakwambia kwamba in your mind it is a battlefield, ambapo adui huwa anatumia akili zako, anacheza na ile ukweli unajua, anaibadilisha. Kumbuka hata wakati wa shamba la Edeni, alienda akacheza na akili za yule mwanamke ambaye ni Eva, akamdanganya, akamwelezea, akaamini ule uongo wake, na baada ya kuamini akaingia kwa dhambi, ambapo hata siku ya leo huwa tunakula matunda yake, matunda machungu, sababu alitenda dhambi. Na wewe unaambiwa ya kwamba ukasamehe mwenzako ndio usiwahi kula matunda machungu, usiwahi pitia machungu sababu ya kutosamehea mwenzako. Bwana apewe sifa. Ya kwamba ukasamehe mwenzako ndio naye Baba akiwa juu mbinguni akusamehe, mapenzi yake yakatimizia ndani yako, ahadi za Bwana zikakamilika katika maishani mwako. Sababu wakati nimebabanisha mwenzangu, nitakuwa mimi ni kama muuaji, hata sio kama maandiko ikatuambia hapo nyuma ya kwamba yule ambaye anayechukia ndugu yake ni muuaji, na wauaji hawana nafasi huko juu mbinguni. Hivyo ikasema ya kwamba, inaendelea kusema ya kwamba asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Yeye ndiye mwongo, na ndiposa mimi huwa nachukia waongo, sababu mwongo yeye ni mtoto wa yule adui, na mwongo hakuna kitu hawezi kuambia ndio ukaingie katika mpango wake. Adui anacheza na akili za watu, anawadanganya, na ndiposa hata wengine hutumia uongo ili wakapokea mali za wengine kwa njia ambayo haifai. Wanatumia uongo, na wanaambiwa katika maandiko inasema kwamba wale ambao wanaoongea uongo hao ni watoto wa Ibilisi, na wale ambao wanaongea ukweli ni watoto wa Mungu. Na ndiposa tunaambiwa kwamba tukaondoe yale mambo ambayo haimpendezi Mungu, tukaondoe chuki ndani yetu. Inaweza kuwa labda wewe umeolewa ama ulikuwa umeolewa, lakini sababu ya chuki kuingia ndani yako ikaleta talaka katika ile ndoa yako, mkaachana sababu ya chuki. Huyu anachukia yule na yule anachukia huyu. Sababu ya nini? Sababu ndani yake kuna mabaya, kuna mbegu baya ndani yake. Na ndiposa tunanenewa ya kwamba hata kama unakosewa namna gani, ukasamehe mwenzako. Unapomsamehe utakuwa mtu ambaye atakuwa anaona ukuu wa Bwana. Inasema hivi, sikiza, inasema ya kwamba ni baba wa uongo. Wale ambao wanadanganya wanafuata nani? Gari inakuwa na dereva mmoja, haina madereva wawili. Aidha awe ni Mungu ambaye anakuendesha ama awe ni Ibilisi anayekuendesha. Na ndiposa unanenewa ya kwamba ukaondoke, ukafukuze adui ndani ya maishani mwako. Wewe ndiye uwe unafungua mlango, na wewe ndiye unaweza ukafunga mlango. Katika kiroho unaweza fungua mlango, adui akaingia ndani akafanya kazi yote anataka. Wakati walilala, adui akaingia ndani akapanda mambo mabaya, akapanda chuki ndani yako, ndiposa unachukia ndugu yako, unachukia huyo ndugu yako. Sasa unapomchukia naye Baba wa mbinguni, wakati unainua mikono juu, sababu hiyo ndio mazoea yetu, tunainua mikono juu tukiwa tumebubujika, tunaambia Bwana tusamee makosa yetu, ili hali mtu ambaye unaona kwa macho huyo mwenye amekukosea unasema mimi kama hata kaburi sitaimsamehe. Nawe ujue ya kwamba ukifa kama hujasamehea huyo mwenzako, hata wewe ukujue ya kwamba kusamehewa itakuwa ni hadithi, usahau. Na tuambiane ukweli, sababu watu wengine huwa wanakuja na mauongo, wanatumia uongo kudanganya, na wakati unadanganywa hapo adui anajua amesha kufanya mtoto wake. Sababu kama wewe sio mtoto wa ufalme, basi wewe ni mtoto wa ufalme wa giza. Haleluya! Ya kwamba tunanenewa ya kwamba tunaposamehea wenzetu, na tunaona Petero katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 hapo mstari wa 21 na 22, akauliza Yesu ama akauliza mwalimu, je, nastahili kusamehea mtu ama ndugu yangu mara ngapi? Akamwambia saba. Naye Yesu akamwambia la hasha, unastahili kusamehea mwenzako mara 70, 70 kwa 7, ama mara 490 kwa siku moja. Hivyo ni kumaanisha hata huwezi kuwa na chuki na mtu yote, sababu hakuna mtu anaweza akakukosea hizo mara yote.
Hivyo Yesu akamaanisha kwamba lazima tuwe tunasamehea wenzetu, tunawasamehe ndio tukaweze kuondoka kwa yale, tuwasamehe ndio naye Baba yetu atusamehe aliye juu mbinguni, sababu tusiposamehea nasi hatutasamehewa. Swali nitakuuliza, baada ya hii yote yule alikukosea, utaondoka na hicho alisababisha kikakuudhi, utaenda nacho mbinguni ama utaacha hapa dunia? Sababu maandiko inasema ya kwamba yote ya dunia tutaiacha hapa, lakini matendo yetu ndio tutaenda nayo, ndio yatatuelekeza kule tutaenda. Na sababu unatamani sana kwenda mbinguni, lazima ujifunze ndani yako kusamehe. Na ndiposa tunaambiaga Mungu tusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wanaotukosea. Iwe ni bwanako amekukosea, msamehe. Iwe ni mke wako amekukosea, msamehe. Iwe ni wale watu ambao wa karibu wako ambao wanakukosea, uwasamehe. Ndio wakati unainua mikono juu mbinguni, Baba yetu anakusamehe. Kuna mambo mengi ambayo huwa tunakosa sababu tumebabanisha watu, tumebeba watu katika migongo yetu, tumewaweka katika akili zetu, ambapo fulani fulani sababu alifanya hii na kile, mimi siwezi msamehe. Hata kwa taifa unaangalia sababu ya watu kuwa na chuki mingi inaletaga vita. Watu wakati wako na chuki unakuta hawa wanapigana sababu kuna chuki, ama kabila fulani inapigana sababu kuna chuki. Ilihali kama hakuna chuki, basi inakuwa ni upendo. Kinyume ya chuki ni upendo. Na ndiposa Mungu akasema ya kwamba lazima upende. Yesu akasema ya kwamba nawapa hata hii iwe ni kama I give you another command. Yesu akawaambia na mpendane nyinyi kwa nyinyi. Mkapendane, mkuwe na upendo ninyi kwa ninyi. Kumaanisha mtu yote ambaye nitakuwa karibu na yeye lazima nimpende hata awe mbali. Lazima ndani yangu kuwe na upendo, sababu Yesu Kristo ni upendo, ama Mungu wetu ni upendo. Tunaposameheana basi tutazalisha mambo makubwa. Na Baba tunapoinua mikono juu kwa Baba yetu tukimwambia tusamehe, atatusamehe. Atatusamehe kwa nini? Sababu tunatimiza vile neno lake linavyosema. Nikakwambia katika Kumbukumbu la Torati 28 hapo mwanzo inasema ya kwamba mtakapofuata na kufuatilia sheria zangu, kuzitii zile sheria, nami nikiwa baba yenu nitawaletea hizo baraka zote ambazo zinanenwa pale. Ambapo unapoondoa ile mzigo ya watu, weka mizigo chini, unapata hata wengine wanagonjeka magonjwa sababu ya kubebanisha. Unabebanisha ati hukusaidiwa, unabebanisha sababu haukupewa pesa. Sasa pesa ni nini? Na utaziacha hapa duniani. Nani huwa anabariki kama sio Baba? Wewe unategemea mwanadamu. Mwanadamu, andiko inasema ya kwamba ategemeaye mwanadamu amelaaniwa. Jifunze kutegemea Mungu. Wakati Danieli alitupwa kwa shimo, aliangalia Mungu. Hata shida zilikuwa zimemzunguka, sababu wewe unajua ukitupwa kwa simba vile kunaweza enda. Lakini yeye aliweka imani yake kwa Mungu, naye Mungu akamuokoa. Naye unaambiwa hata mtu akufanyie namna gani, unastahili kusamehe. Naye Baba yetu wakati unamuita anakukujia, anakuonekania. Sasa siku ya leo tunanenewa ya kwamba ndani yetu kuwe na msamaha. Tusamehe wale wanaotukosea, tukawasamehe mara 490, sababu ikasema 70 times 7, tukawasamehe wenzetu. Usamehe ndugu zako, samehe dada zako, samehe wazazi wako, samehe hata mchungaji labda alikukosea, hata wale ambao wanaibisha. Utakuta kuna mahali kulienda mkafurugana na mtu sababu labda hakuwa anataka ushike mic ukakasirika, ukatendewa kitendo ukakasirika, hata ukasema sababu nilifanyiwa hii na hii sitaenda kanisani. Kumbuka ya kwamba kanisa ni la Mungu, sio la huyo mchungaji. Kanisa sio la huyo mshirika, kanisa sio la huyo mtu, kanisa ni la Mungu. Na Mungu hajakukosea. Mungu anakugoja uwe badilishe njia zako ndio akaweze kujimanifest katika maishani mwako. Wewe ambaye ulikosewa ukasema hata kanisa sitaingia tena, kumbuka ya kwamba kanisa ni la Mungu, sio la mtu binafsi. Kanisa ni la Mungu, na ndiposa unastahili kuwa unaenda kanisani ukatafute Mungu wako maadamu apatikanapo, na wakati wote hata ukiwa shughuli zako unamtafuta. Na tunanenewa vizuri sana. Sababu ya kutosamehe, hiyo ndio inasababisha mambo yako inakuwa ngumu. Sababu ya kutosamehe, unapitia changamoto, unapitia mateso, unapitia kilio sababu ya kutosamehe. Sasa unaposamehe huyo ambaye amekukosea, Uende umwambie, mimi nimetambua ya kwamba nilikukosea jambo fulani, ama ulinikosea, na sababu ulinikosea mimi ninakusamehe. Naweka mizigo yako chini. Unayemsamehe wewe hautaulizwa sababu umeweka mzigo chini. Yule ako na mzigo ndio ataulizwa, hii mzigo ni ya nini umebeba? Tunanenoa vizuri sana ya kwamba tukabadilike, tukaache chuki. Na umesikia inafananisha achukiae ndugu yake yeye ni muuaji. Sasa haujakata mtu, lakini maandiko inasema sababu ya kuchukia wewe ni muuaji, na wauaji huko mbinguni hawataingia. Kuna kitu huwa natamani sana, baada ya kumaliza hii kazi, baada ya kumaliza hii safari, kuna kwingine nitaenda ambapo nitaingia mbinguni. Na huko juu mbinguni hatutakuwa tumefanana, tutakuwa tofauti, sababu mtu atalipwa na kazi ambayo alifanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Ulipotoka juu mbinguni ukuja ufanye hapa duniani, sasa utalipwa na yale. Sasa jitahidi sana ndio ukaweze kulipwa yale mazuri ulitenda, ndio ukuwe mkubwa huko, ukuwe mtu ambaye atakuwa na furahi sababu ulipata malipo mazuri. Kuna mtu akiingia asubuhi analipagwa pesa, na mwingine anaenda anaajiriwa kampuni nyingine analipwa pesa tofauti na huyu. Wote wamelipwa, lakini mishahara ni tofauti sababu mtu anafanya kazi tofauti. Naye juu mbinguni, sababu ya yale makazi tunafanya, sababu tumeenda vile Mungu anavyosema kulingana na maandiko ya Mungu, basi tutalipwa huko juu mbinguni kadri ya kazi zile tulifanya. Na ndio huwa napigana sana, ndio nijitahidi sana, ndio hiyo siku nisikose. Kumbuka nikakwambia kwamba nikaona maono ya kwamba Yesu Kristo, nikaambiwa ya kwamba anarudi. Ndio tukajiandae, ndio tukajitayarishe sababu ya sikukuu ya Bwana. Hiyo siku ikifika, isikuwe ya kwamba utatupwa nje sababu ya kutosamehe mwenzako. Kwa hivyo na kunenea nikikwambia kwamba, na huu ndio ujumbe wa siku ya leo nikimalizia, ya kwamba ukasamehe mwenzako, msamehe hizo dhambi amekukosea. Anaweza kuwa amekukosea na namna ile yote. Yote huwa tunaachia Mungu. Hatupiganangi kwa mwili na kwa damu na nyama, ili hali tunapigana kwa roho, sababu we fight with the spirits, those evil spirits from the other kingdom. Tunapiganaga na hizo. Sasa mtu akikukosea, si uachane na yeye, umsamehe na usonge mbele. Mungu yeye ndiye atakupigania huko mbele. Mungu, maandiko inatuambia kwamba our God is a God of justice. Yeye ndiye huwa anatutetea, anateteaga wanyonge, atakutetea sababu uliweka kile ulikosewa na mtu, ukaweka chini, ukamsamehe. Na hapo ndipo utaanza kuona ukuu wa Bwana ukifanyika katika maishani mwako. Mimi ninaambia watu ya kwamba yale mambo mimi huwa nakumbuka nilikosea, huwa naambia Mungu, naambia huyo mwanadamu nisamehe, sababu sikuwa najua. Na wale sijakutana na wao bado, nikikutana na wao labda kuna kitu tulifanya, na iwe ni high school, iwe ni college, iwe ni wapi, naambia mtu, hey, kumbuka siku fulani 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 tuliongea ama tukafanya, mimi niliona nikukukosea na kuomba unisamehe. Na yale mengine sikumbuki, naambia Mungu, wale wote niliokosea Baba, na kuomba unisamehe. Ndio kusikue labda hapo ndipo nimefungwa, nimekamatiwa hapo, nikakosa baraka za Mungu, nikose kuingia mbinguni sababu ya hicho. Basi unapotii lile neno kwa kusamehe mwenzako na kuhakikisha kwamba utaona ukuu wa Bwana, maisha yako yatabadilika. Na unapoambia Bwana akusamehe, wakati unaomba lile ombi lako, kumwambia akusamehe, kwa hakika na kwa ahadi atakusamehe. Lakini usiposamehea mwenzako, hata wewe ujue ya kwamba hakuna msamaha, sababu maandiko huwa hayabadiliki. Mungu kile alituandikia, kile tuko nacho katika maandiko, hicho ndicho huwa anafuata. Akisema samehe ni usamehe. Akisema usiibe ni usiibe. Akisema usitamani usitamani. Akisema usipende dunia ni usipende dunia, sababu ukipenda dunia unakuwa adui wa dunia. Unapotii neno la Bwana, basi nakuahidi ya kwamba maisha yako yatabadilika na Mungu ataongezeka katika maishani mwako. Na baada ya hii safari tutaweza kulaki Bwana Yesu na kuingia katika ule ufalme, na kwa hakika tutashangilia tukisema huu ni ushindi wetu, huu ni ushindi wa Mungu, sababu ametushindania. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye ulikuwa unatutazama na wewe utatutazama baadaye. Na kumbuka ya kwamba hii ambao huwa nakuhubiria hapa, sababu The terms and condition of Facebook, they changed. Ya kwamba wanaweka siku 30. Baada ya siku 30 kile ulikuwa umerekod wanaondoa. Sasa mimi huwa na download. Tunai download, tunaiweka kwa YouTube. Ukitaka kurudia wakati uliopita ama kitu yote unahitaji ambacho nimewahi na kilifutwa hakiko pale, unaweza rudi kwa YouTube ambao YouTube yangu ni Evangelist Joseph BW. Ukirudi pale utaweza kuangalia na usikie Mungu alikuwa anasema nini kuhusu yale. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana unapoendelea kutufuata na kutii vile maandiko inatuambia, sababu ukifanya yale utakuwa unatimiza vile Baba yetu aliye juu mbinguni anapenda. Basi Mungu akubariki sana, akuinue na akuonekanie. Na hebu tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wakati huu ambao umetuelezea kuhusu kusamehea wenzetu, na kuomba ukatusaidie kusamehe wanaotukosea, na zaidi ya yote kutii neno lako. Ndio Baba, tunapokuomba utusamehe, utaweza kutusamehe kwa hakika, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tusaidie kuelewa na kulifahamu vile neno lako limetuagiza siku ya leo, ndio tukawe watoto wazuri, watoto wa ufalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, asante kwa neno la siku ya leo. Nao hawa watoto ambao wanaotazama ni wako Bwana, na kuomba ukawainue, ukawabariki. Mambo yote wanaopitia haijatokana na kwako Baba, ukawaondolee katika jina la Yesu Kristo. Wale wako jangwani ukawasaidie Bwana kuvumilia mpaka wamalize wakiwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, wale ambao wanapitia changa zile zozote ambazo hazijatokana na wewe Baba, ukawasaidia kuyashinda na wakawe washindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, na kuabudu na kutukuza. Asante kwa wakati huu na wakati ujao, na tumeomba hayo katika jina la mwanao Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Basi Baba wa mbinguni awabariki sana enyi ambao mlikuwa mnatazama. Mungu aonekanie, na Mungu akiniwezesha bado nitarudi tena nikuletee ujumbe wa Mungu, na Mungu aendelee kuongezeka katika maishani mwako. Ni mimi wako mwinjilisti Evangelist Joseph BW, na injili itaendelea. Shalom, shalom, shalom.